Timotheo wa pili sura ya kwanza, tusome ule mstari wa 5, wa 6 na ule mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6, wa 5, wa 6 na ule wa 7. Nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Mstari wa 6 unasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Amen. Hili ni neno la Mungu ambalo Paulo anaongea kwa kijana wake Timotheo. Na leo litakuwa ni neno la Mungu ambalo mimi mtumishi wake ninaongea na wewe mtu wa Mungu. Paulo anaongea kwa Timotheo, anamwambia huyu kijana wake juu ya habari ya mwito. Kichwa cha somo nimekipa siri ya wito wako. Siri ya wito wako. Kwa hiyo Paulo alijua Timotheo ameitwa na Mungu, amechaguliwa na Mungu, ameandaliwa na Mungu. Kama vile ambavyo wewe umeitwa na Mungu, umechaguliwa na Mungu katikati ya watu wengi, katikati ya ukoo wako, lakini Mungu akachagua jina lako akakuokoa, kawa mtoto wake, na ameweka kusudi ndani yako. Na anasema Paulo kwa Timotheo kwamba ninajua imani ulio nayo sio imani ya unafiki. Kwa hivyo inawezekana kuna watu wanaweza kuwa na imani za kinafiki kwa nyakati zile za Injili ya kina Paulo, na pengine hata sasa kuna watu wanaweza kuwa na imani za kinafiki, lakini wewe mtu wa Mungu ukawe na imani isiyokuwa ya kinafiki.
Amen.
Anasema, maana ninajua umelelewa vema, umefundishwa vizuri chini ya mama yako Eunike na chini ya bibi yako Lois. Timotheo alikuwa na wazazi wenye mataifa mawili tofauti. Baba yake alikuwa ni Myunani, mama yake alikuwa ni Myahudi. Wayunani walikuwa na kawaida za miungu au upagani, lakini Wayahudi walikuwa wanamjua Mungu. Timotheo alilelewa na mama yake kuifuata imani ya mama yake. Unafahamu wanawake wanakaa na watoto muda mrefu, wana muda wa kuwafundisha, wana muda wa kuwaelekeza, wana muda wa kuambukiza tabia. Na katika vitu ambavyo nakuwa nagombana na mama wakati mwingine ni pale ambapo atawataka sana watoto wa kiume waende jikoni. Mimi namwambia, aisee mama, uwe kuwe na kiasi hapa. Kwa sababu unajua akienda sana jikoni akili zake zitakaa sana wapi? Jikoni. Na watoto hawaachi kufanya nini? Kufuata kile mama yao yuko anawafundisha. Kwa hiyo ukienda pale nyumbani kwangu, watoto wa kiume wanajua kupika kwa sababu mama yao Anasema wasije wakakosa kujisimamia na kujilea popote watakapoenda.
Amen.
Ni ile tu na sisi wengine tumeathirika na mfumo dume, na mimi nisamee tu kwa sababu nasema wasizidi sana huko, ili akili zao zisije zikalemea wapi? Jikoni muda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni mama mzuri ambaye mara nyingi anajaribu kuwanyosha watoto waende katika njia ile ipasavyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanawake wana muda mwingi sana wa kukaa na watoto, na ndio maana wanaume tunahitaji neema wakati mwingine ya kukaa karibu sana na sisi na watoto kuliko kuachia wanawake tu.
Amen.
Sasa Paulo anasema imani ya Timotheo hana shaka nayo. Kwa nini? Kwa sababu Timotheo alikaa na mama yake huyu Eunike. Anajua Eunike alikuwa ni mama anayemjua Mungu. Alikaa na bibi yake Lois. Hana shaka Paulo juu ya imani ya bibi yake. Kwa hiyo bibi, mama wote chuma kimeshika moto. Wanamjua Mungu vizuri, wamemwandaa mtoto vizuri. Baadaye Paulo anamkuta, anamleta katika utumishi mtoto aliyeandaliwa na mama yake. Utumishi wakati mwingine hauwezi ukaukuta tu kule juu, unaukuta kule nyumbani, ambako kama vijana walipokuwa wanatangaza hapa, wakishuhudia hapa, tuwasaidie watoto tangia huko nyumbani.
Amen.
Usiseme atabadilika tu, hapana. Mtoto analelewa, mtoto akuavyo, mtoto anavyolelewa ndivyo akuavyo. Atakavyopotea mdogo ndivyo atakavyopotea mtu mzima. Sio bingo, sio bahati nasibu, sio mchezo wa kubahatisha, ni mchezo wa malezi. Haleluya.
Amen.
Mwito unategemea malezi na makuzi, foundation. Na Daudi anasema kwa Zaburi kwamba msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mama Eunike alimlea vizuri Timotheo. Unamuona Timotheo, nyuma yake kuna mama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamama, haleluya.
Amen.
Unamuona Timotheo, nyuma yake kuna bibi. Wa bibi mna